Kambi hiyo ya siku 2 inalenga kuwafikia wananchi wapatao 3,000, inafadhiliwa na mashirika zaidi ya 15, ambapo huduma hiyo inatolewa bure ikihusisha upimaji wa magonjwa yakiwemo shinikizo la damu, saratani, macho, meno na mengineyo.
Kata kwa tumbo na kifua kinafanana kwamba kiko sehemu moja, na ndio sana usumbufu linileta kwa hali ya homa hii.
Nimepata huduma mzuri, nimepata na dawa, nimepima saratani, hakuna saratani. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa mujibu wa mkuu wa kambi hiyo ya matibabu kutoka Ilala Afya Center, Dr. Zainab Sachok, ameeleza kuwa hiyo ni kambi ya 4 kuifanya nchini, na sehemu nyingi wanakopita wagonjwa wengi wanaogundulika ni wa shinikizo la damu na kisukari.
Sukari wapo wengi ambao wana kisukari na ambao hawajui, ndio wanakuja kwenye kambi yetu na ni mara ya kwanza kugundulika kuwa wana sukari. Zaidi ya sukari kuna tatizo kubwa sana ya presha, shindikizo ya damu.
Sasa hivi siwezi kusema tu kuwa wazee peke yake ndio wana pressure, unakuta hata mtu mwenye miaka 35, umri wa miaka 35, umri wa miaka 40, umri wa miaka labda hata 28, unakuta ana hilo tatizo la pressure. Lakini ukirudi kwenye upande wa kisukari, kuna kisukari ambao pia unarithi kutoka kwenye familia, kuna kisukari ambacho mtu anazaliwa nayo wanaita juvenile diabetes.
Hasnaini Murji yeye ni mkurugenzi wa kampuni ya Machinga Transport Service, ambapo kwa ushirikiano na taasisi za Mediwell, Ilala Afya Center na Ocean Road amefanikisha kufanyika kwa kambi hiyo ya matibabu.
Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana Ilala Health Center ambao ndio wametuwezesha leo hii kutoa huduma hii ambayo nyinyi mnaiona jinsi watu walivyokuwa na kiu ya huduma ya afya ndani ya mji wetu wa Mtwara. Lakini pia nishukuru sana Ocean Road. Ocean Road Hospital ya Cancer pia wamekuja pamoja kushirikiana na Ilala Health Center pamoja na kuja kutoa huduma hii.
Nikiripotia Kwanza TV kutoka mkoani Mtwara, mimi ni Faraji Feruzi.